Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na TIFFA pamoja na UNCLE SHAMTE.
Yep. Mm.
Wewe huoni huku kama TIFFA anamvunjia heshima babu yake au babu ni kutani yetu, haina shida.
Yeah. Kumvunjia heshima kiaje yani?
Yaani kwamba TIFFA na yeye anamuita UNCLE SHAMTE uncle. Uncle nakupenda kwa sababu hapa by the way ni kwamba TIFFA bwana kidogo jinsi ambavyo anazidi kukua, Zari naye anajaribu kidogo kidogo kumkalilisha baadhi ya tumaneno twa Kiswahili ili basi angalau kiwemo mdomoni.
Okay. Kiswahili cha kwao.
Mtoto anakuwa huko anajua kabisa kwamba kuna ka lugha fulani hivi ambako aga na mama aga ananifundisha ni kababa.
Okay. Sawa.
Unaona bwana, sio tu mtoto anajua Kiingereza na vizuri au sio?
Yeah, of course ni vizuri kwa sababu mtoto asivi kwanza, by the way, hata South Africa anafundisha Kiswahili. Nakumbuka kipindi cha ilikuwa ni uongozi wa hayati aliyepita, walimu kule si walimu, rais wa kule aliomba kwamba anahitaji waje watufundishe Kiswahili pia.
Bado wapelekea nani kamsi.
Umeona? Kwa hiyo maana Kiswahili ni cha kidunia sasa hivi. Watu Afrika itafikia
Si ndio kwa aliko wapelekea vile vitabu vya kamsi, eh?
yeah.
Kamsi za Kiswahili.
Kwa maanake ni Kiswahili lazima akijue TIFFA, vitu kama hivyo, kwa sababu wao pia ni Watanzania.
Nilikuwa naongea kwamba TIFFA kumuita UNCLE SHAMTE kwamba uncle nakupenda.
Uncle. Anasema lile jina sio, yaani unajua UNCLE SHAMTE ni kama vile yani UNCLE SHAMTE, kwa sababu yani lile jina yeye mwenyewe tu aliamua kujitengenezea kwamba mimi ili iweze kusound zaidi niitwe Uncle, kwa sababu asingeweka hata ile Uncle, si tungemuita nani, mzee Shamte, mzee Shamte.
Shamte, mzee Shamte
Lakini Uncle kidogo na sound, yani ndio maana nasema kwamba yeye mwenyewe kwamba Uncle ni mmoja tu, wengine ni kaka, ni kaka wa mama.
wa mama.
Kwa hiyo yeye ni uncle, yani uncle kama jina. Kwa hiyo maana kwamba uncle ni mmoja tu. Kwa hiyo ndio maana lishazoeleka UNCLE SHAMTE, uncle, uncle, UNCLE SHAMTE, vitu kama vile. Japokuwa
Amfundishe bwana kwamba Zari anatakiwa amfundishe mtoto aseme babu nakupenda.
hivyo hivyo tu. Labda hivyo hivyo tu inatosha pia.
Bwana, hebu tuangalie hapo ka kipande kafupi ka video ambako Zari bwana ameweza kukaposti kana kumuonesha TIFFA akizungumza Kiswahili.
Uncle, nakupenda. Mwah.
So kama ambavyo tumeona, japokuwa inampa shida
Sio kama ni UNCLE SHAMTE, UNCLE SHAMTE ndo kaposti.
yes, UNCLE SHAMTE, lakini amekatolea wapi si kwa Zari?
Au Zari amemtumia UNCLE SHAMTE.
Lakini yani kote ni Zari, chimbuko ni Zari.
Wewe umesema Zari kakaposti, ni UNCLE SHAMTE ndo kaposti.
So UNCLE SHAMTE hapa na yeye bwana amekaposti kwenye akaunti yake Instagram na ukiangalia hapo mtoto anasema uncle nakupenda.
Nakupenda.
Sio mbaya.
Okay.
Sio mbaya.
Yeah.
Sio mbaya. Sasa Uncle bwana baada ya kuposti, UNCLE SHAMTE baada ya kuposti hiyo video, hapa naona komenti za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba si uchawi, tunawapenda watoto wetu, ila mama yao akae kwa kutulia huko huko. Twafanya kunuti madamu arudi mjengoni, maana nyota ya Simba inaendana sana na madamu.
Wanafanya ni nini? Kunuti ndo nini?
Anasema si uchawi, tunawapenda watoto wetu, ila mama yao akae kwa kutulia, ambaye ni Zari the Boss Lady, akae huko huko kwa sababu huku twafanya kunuti madamu arudi mjengoni.
Sawa sawa.
Kunuti nadhani ni mpango.
Ni mpango au wanafanya maombi?
Unajua Kiswahili
Kiswahili cha wapi hicho ndugu yangu?
anasema kwamba twafanya kunuti ili madamu aweze kurudi mjengoni.
Tunafanya kunuti. Sawa. Je, akikataa kurudi mnafanyaje? Kunuti inakuwa imeishia hapo.
Kuingia Zari Nation hapa akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba basi Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yenu ya kurudi mjengoni. Zari Nation
Anajua kwamba haiwezekani, yani ndio maana ana comment kwa uhakika kwamba haya, Mungu asaidie muweze kufanikisha mchongo wa kumrudisha ndani, lakini anaamini kabisa hii issue haiwezi ikatokea Zari akarudi kwa Mondi.
aka kwala.
Na siku akirudi si watasema nini hawa timu Zari? Maana kuna vitu washajiaminisha kwamba Zari aweze kuifanya na akaja kukifanya, si wataficha sura zao.
Huyu mwingine sasa kwamba huyu hauti meno kwa nini jamani? Mtoto hauti meno kwa nini jamani?
Miaka 6.
Tuulize Tanzania kwamba labda
Wanataka kujua, sasa watu wajiuliza kwa nini mbona mtoto miaka 6 ndugu yangu, miaka 6, miaka na mimi sina
sasa mnamtesa mtoto. Sasa kwa nini? Labda wewe nakujua au mwanangu Timu Hamisa mnataka kusemaje?
inabidi Zari kama kuna vitu huwa anawapa watoto Aache. Kama kuna vitu ambavyo vinasababisha sasa vitu ambavyo vitamtamu ambavyo vinasababisha watoto wasiote meno, meno kuliwa.
Kwani miaka 6 si huku Bongo ameshaanza darasa, yuko darasa la pili.
Yaani miaka 6 ni mtoto mkubwa yani, kwa meno lazima yawepo. Tena anakuwa na meno zaidi ya 18, yani meno mengi, yani meno kweli, meno kweli, akianza hivi akiachana meno yapo. Kwa hiyo ndio maana watu wanakuwa kwamba mbona meno hana, eh? Kwa sababu huenda vitu ambavyo Zari anakuwa anawapa watoto vitamu vitamu.
Lakini mimi naona bado ni utoto tu, akikua yataota.
Mwaka unakata mwaka, mwaka unakata mwaka unakata. Kwa hiyo inabidi kama kuna vitu, kwa hiyo meno yataota yenyewe by the way, lakini sasa ni kwamba kama kuna vitu ambavyo anawapa Zari vya sukari sukari aache.
Timzali wanasema kwamba hiyo ni ishara tosha kwamba watoto ni wamadoni, wanakula vitu laini.
Hapana. Sasa mimi hata kama kwa sababu vitu wenyewe vile vinavyopelekea mtoto meno kuoza na kubunguliwa na kuisha ni vitu vidogo vidogo, mapipya, machocolate, manini. Sasa shilingi 200, 500 buku ndo utajiri huo? Hapana bana, mimi nakataa.
Hamna. Unaweza kukuta mwanangu chocolate za bukubuku alafu wale hawala hizo, hawali hizo. Wanakula za kuanzia 20,000.
Wanakula za chocolate. Kwa maana yake zinachukuliwa nyingi, ile za bukubuku zinakuwa nyingi, wanaletea nyumbani. Si ndio hivyo?
Huyu hapa kaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba she will get her teeth, kwamba atapata meno yake endapo kwamba atapata meno yake endapo ataanza kunywa maziwa na meno yataota permanently.
Akianza kunywa maziwa, yani manake mama mnunulie maziwa sasa.
Wenda wazazi hawasonjwa tena.
Okay. Wataalamu hao wa uzazi, kwa hiyo labda tu Zari hajaamue mwenyewe anajua yataota. Inabidi sasa awacheki watu ambao watoa ushauri kwamba akianza kutumia maziwa meno yanaota chapu afu inakuwa ni permanent.
Huyu hapa anasema kwamba wewe na mkeo siku hizi mmepoa, vichambo vya waja vimewazidia, sasa hivi mnaishi kama watu wazima. Wewe pamoja kwamba mnaishi kama watu wazima na wazazi wenye kujielewa, maana dunia iliwavaa mpaka mkawa mnajiona rika la Diamond Platnumz, mkasahau kabisa kuwa nyinyi ni watu wazima, lakini sasa hivi mmekaa kwa kutulia.
Kina nani hao? Kina Uncle Shamte na Mama Dangote.
Mama Dangote.
Ya sivyo, of course hata Uncle Shamte anaonekana yuko busy sana kuliko hata, yani kuliko mtu yeyote. Kuliko Uncle Shamte, asivyo yuko busy sana na kazi yule mwamba. Yani yule ya, yani mzee sivyo anakuwa yuko busy anajishughulisha na harakati za kupata chochote.
Unamfuatilia sana?
Yale maneno watu kwamba fanya kazi nini? Yanisi alikuwa yanamkera mzee, akasema kwamba hapana, lazima nitafute namna kwa sababu mwenyewe niko vizuri. Sasa hivi yuko busy sana. Yani anaonekana Mama Dangote mara moja moja sana kwenye issue muhimu. Lakini zamani mla muda wote wanapiga picha kwa wote wamelaliana, ni watu wakawataki kwa maneno mpaka ikafikia point akasema
Au Diamond amewapa kazi, amewapa mtaji wa kufanya eti?
yule mzee anasivi anashughulikia mambo ya swimming, ma swimming pool manini, ndo anajenga yale manini.
Ndo amejikita kule sana.
Nahisi na vijana wake ambao wanakuwa wanafanya hiyo kazi.
Okay.
Sasa hivi yuko vizuri sana Uncle Shamte.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.